Harmonize anazidi kujipalilia kuweza kuweka mambo sawa na aliyekuwa mpenzi wake Kajala, mwigizaji huyu wa filamu nchini Tanzania. Na sasa hivi Harmonize bana ameweza kumweleza Kajala kwamba usijali kuhusu Rayvanny ambaye unahisi kwa sababu tuna tofauti basi huwezi kurudiana na mimi ukizingatia mtoto wako Paula ana date na Rayvanny. Na kwa upande wa Harmonize anasema kwamba yeye na Rayvanny ilitokea tu kutoelewana na yeye hakufurahia kabisa Rayvanny kwenda kupata yale matatizo, na badala yake alikuwa anamwacha Kajala yeye mwenyewe aweze kuchagua maamuzi ambayo yako sahihi kwa upande wake. Lakini zaidi na zaidi Harmonize anasema kwamba yupo tayari endapo ataweza kuyazungumza hayo, ataweza kumwalika Rayvanny pale Konde Village waweze kupata chakula kwa pamoja akiwa kama baba mwenye nyumba. I say haya mambo bana yanavyoenda sasa hivi bana, noma sana. Of course siko peke yangu leo, niko na yeah bana.
Mr. Updates.
Harmonize anazidi kujieleza.
Yeah, Ricky, sidhani kama bado unaichukulia kwenye drama kiivo, kwa sababu imekuwa ni mwendelezo wa yale matukio ambayo amekuwa anaendelea kuyafanya Harmonize, lakini kwa sasa hivi amekuja kwa ukubwa zaidi mara baada ya kumuhusisha Rayvanny, lakini vile vile na Paula ambaye ni binti wa Frida Kajala. Lakini kama tunavyojua walikuwa kwenye sintofahamu kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize, lakini Harmonize ametumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kusema kwamba hana shida yoyote na Rayvanny, na kama ikitokea labda wanahitajika kupata chakula cha pamoja, basi yeye hana shida, waende pale Konde Village kwa ajili ya kufanya hivyo.
Yeah.
Sasa sidhani kama bado ni drama, kwa sababu Harmonize anaonekana kweli ana upendo wa dhati kabisa kutoka moyoni, yani anataka kuonesha ile nia yake ya kurudiana na Frida.
Okay. Harmonize kupitia Insta story yake ameandika, "Winfrida, my love, don't worry about Ray. He is my young brother. Still all misunderstanding happened me and him. I was just trying to be father wakati ambao ulikuwa unahitaji mtu wa kusimama kama baba." Unaelewa bana?
Yeah.
Hapa juu kabisa anasema kwamba Frida, my love, usijali kabisa kuhusu Rayvanny, ni mdogo wangu. Unaelewa? Nilikuwa najaribu tu kuwa nani? Kuwa baba, kwa sababu ulihitaji mtu kusimama kama baba.
Kuwa baba.
Yes, nilikuwa nikikusisitiza kwamba mimi nina support maamuzi yako, siwezi kubali ona mwanamke wangu anaonewa, hasa baada ya kukosa msaada kila kituo cha polisi tulipofika, na nikakusisitiza usifanye maamuzi kwa kunihofia mimi au kunifurahisha. Angalia moyo wako unasemaje na wenyewe wanasemaje. I know one day you will come up and kuzungumza kwa kiasi gani sikukusudia Ray apate tatizo kama wengi walivyodhani, especially yeye mwenyewe. Mpaka siku mnaenda patana, ulipata ruksa na bless zote toka kwangu. You can see it's just misunderstanding. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. I'm sure nilijitahidi kuplay part yangu bila kuweka feelings zozote. Yes, badala ya hapo vita iliendelea, ila amini usiamini, sijawahi fight back, sijawahi lipiza, kwa sababu kuna maisha baada ya miaka 35 ya huu ujana unaotuzuzua. Tutahitaji kuwa marafiki na kukumbushiana hizi story, so hasira tutakazokaa nazo sasa itakuwa umejidhulumu furaha yako tu. Siwezi iruhusu hiyo hali. Never. If they are still dating, I will call him so we can have chakula cha mchana pamoja Konde Village. The good thing is he knows that I have never done anything to P, and God knows this better.
Hatari sana kwamba Rayvanny anajua kwamba Harmonize hakufanya chochote kile kwa P ambaye ni Paula, lakini vile vile anajaribu kuelezea kwamba aliwahi kuplay part ile ambayo alitakiwa aiplay P-Funk Majani, alihusika hivyo, lakini yeah, hakuwa na ubaya wowote kwamba aliwahi tena pia kumsaidia Rayvanny.
Yeah. Okay. Kama baba.
Ukiangalia kama hapo angekuwa anataka kumkandamiza Rayvanny, pengine Harmonize asingetoa ile ruhusa ya kumwambia bwana Kajala, hebu waacha wa date kwa sababu wanataka wao wenyewe. Lakini vile vile pia nadhani itakuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu watakuwa tena wameweka ile bonde ambayo walikuwa nayo tangu hapo WCB Wasafi, yani Harmonize pamoja na Rayvanny wakikutana tena kwa mara nyingine, wakimaliza wakiunganisha familia. Nadhani Frida kwa huo ujumbe ambao ameuandika Harmonize kwa siku ya leo anaweza akamuelewa bwana.
Sidhani.
Maana yake
Shida mkwe mwenyewe anakuwaje kwa mkwe?
kwa mkwe si amesema kwamba kama vipi wakutane Konde Village wapate chakula cha mchana. Si
Wai sio sehemu nyingine, wala sio kwa Rayvanny wala sehemu nyingine.
sasa hapo pengine kama
Au kwa sababu ni mtoto atakiwa mfuate mkwe.
ikitoka go ahead kwamba bwana Rayvanny akikubali, lakini sidhani kama kibiashara itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo hapo tutahitaji tena kusikiliza kutokea kwa Rayvanny, lakini vile vile kutokea kwake Frida Kajala ambaye ameendelea kuwa na ukimya ule ule kama tulivyomzoea, hajajibu chochote. Yeah.
Rayvanny hapa anaweza akazungumza kitu kwa sababu kaguswa na yeye.
Rayvanny na sio mtu wa kukaa kimya, kwa hiyo atatuelekeza kwamba bwana Harmonize kama kweli anavyosema ni sawa, kama hawakuwahi kupishana kiivo, ilikuwa tu ni mistake za hapa na pale, yani walitofautiana hapa na pale.
Yes. Yes.
Nadhani itakuwa ni vizuri zaidi sasa wakikaa chini waweze kueleweshana kwamba bwana sisi wote ni vijana wadogo kama wanavyosema, wapo kwenye ile 35 age ambao huwa inakuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo wapeane time waongee, itakuwa ni kitu kizuri sana kwanza kwenye game ya Bongo Flava, lakini vile vile ukija kwenye familia watakuwa ni bond moja nzuri sana.
Pengine hii itakuja kuleta taswira mpya Rayvanny na Harmonize kukaa tena pamoja kuzungumza. Lakini pia najiuliza kibiashara itakuwaje upande wa WCB ambao hauko poa na Konde Music Worldwide. Pengine Harmonize akasarenda hii vita kwa kutumia familia.
Kama ameweza kusalenda kwamba kwa kusema ilikuwa tu ni misunderstanding ambazo hata yeye mwenyewe hakufight back, yani baada ya zile maneno kurushiana kwenye mitandao, kupigana hivi na hivi vijembe huku na kule, lakini Harmonize anadai mimi sikufight back. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri, nadhani kwamba ikifikia hiyo stage Harmonize anahitaji kusalenda na kuyamaliza na WCB, atafanya hivyo kwa sababu anaonekana ni kitu ambacho anakipigania sana. Yani sasa hivi hapushi kazi zake, ukiangalia Ibraah ametoa video, Harmonize hajapush kabisa, lakini yeye bado anaomba msamaha kwamba Kajala nisamee tu yamalize ili nirudishe furaha yangu na furaha yako pia. Kwa hiyo Harmonize anahisi kwamba na Frida pia hana furaha kwa sababu kila mmoja amemmisi mwenzie.
Wewe unadhani kwamba kuna ugumu wote ambao Frida anaupata kwenye kufanya maamuzi kutokana na mtoto wake kudate na Rayvanny ambaye kibiashara hayuko poa na Harmonize?
Frida anachoweza kuwa anahofia pengine ni kile kitu ambacho kilitokea hapo back in the days, kwamba ataonekanaje kwa jamii, kwa sababu vile walivyoachana Harmonize tayari akaenda kwenye mahusiano mengine. Frida hatukusikia kama ameenda kwa mwanaume mwingine, lakini tuliendelea kumuona anaendelea na maisha yake. Rayvanny na Paula mapenzi yakawa moto moto. Sasa kitu ambacho kinaweza kikawa kinampa ugumu Frida ni kuamua kwamba akifanya hivyo ataonekana kwamba amemnyang'anya binti yake furaha, kwa sababu binti yake yupo na Rayvanny, ambapo Rayvanny kwenye business na Harmonize ni watu ambao hawapatani kabisa. Lakini vile vile tena Rayvanny yupo kwenye familia ya WCB na Konde Gang, ni vitu viwili tofauti ambavyo haviwezi kukaa pamoja. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni shida ambayo inamuaffect sana Frida Kajala. Lakini vile vile maneno ya watu wa Instagram, unajua anawaza kwamba vile siku ya kwanza kwamba bwana tumesameheana, nimepost zile comment za watu watakaokuwa wanamuattack, pengine Frida anahofia hicho.
Nawaza sio post yake ya kwanza kuhusu Harmonize itakuwa ni nini.
Pazito hapo sana.
Kajala kavumilia sana, kuamua kuwa kimya, mtu anakuandikia kama hivi afu nakuwa kimya.
Yes, na jana kuna clip ambayo ilitrendi sana, ile ambayo Harmonize anasemekana kwamba alimpeleka Kajala kituo cha polisi pamoja na Paula. Ile clip jana imetrendi sana. Kwa hiyo vile vitu vinaweza vikawa vinamsababishia Kajala ugumu mzito, ugumu mkubwa.
Lakini pengine alikifanya Harmonize alifanya vile kwa ajili ya kulinda brand, kwa sababu kuna watu tayari ashakuwa anafanya nao kazi kibiashara. Lazima uoneshe kwamba umetake action ili mwisho wa siku waweze kuendelea kufanya kazi na wewe.
Yeah, kulinda brand nayo ni muhimu kama alivyozungumzia yeye mwenyewe Harmonize. Kwa hiyo pengine tu ilikuwa ni kibiashara, lakini ukija kwenye kiubinadamu sasa, nafikiri kila mtu atakuwa amemuelewa Harmonize kwa hicho alichokiandika.
Bwana, drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, of course Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.